Wakati wa kukata tamaa, huu si wakati wa kuvunjika moyo, huu si wakati wa kulewa kimawazo. Huu ni wakati wa kugojea Bwana, huu ni wakati wa kutafuta uso wa Bwana. Mi najua ya kwamba kuna watu wengi hata wale wanajua naona Mungu wamekuwa na hofu na kuhuzunika. Paulo akanena na Wafilipi akawaambia kwamba Filipi 4:4, furahini, furahini katika Bwana, na tena sema tena furahini, na upole wenu ujulikane na watu wote ya kwamba Yesu karibu kuja. Huu ni wakati ya kuhubiri Injili, ni wakati wa kuambia watu ya kwamba Yesu karibu kuja. Tusiwe watu wa kuogopa mambo yatakayotokea duniani. Gonjwa la korona, mpendwa, halikuletwa kwa sababu yako. Gonjwa la korona limeletwa kwale, limekuja kwao, lakini si kwako wewe ambao umejua na Mungu, kwa sababu nakumbuka mahala Abrahamu wa malaika wakienda Sodoma kumaliza Sodoma, na Abrahamu alipowafuata wasikize, na akasema amepata wakati mzuri wa kuongea na Mungu, na akauliza Mungu maswali, akamuuliza ya kwamba ukipatikana mahala pale watu 50 utamaliza Sodoma. Akasema ikipatikana mahala pale 50 hatamaliza Sodoma. Akaendelea kusema ya kwamba ikipatikana watu 45 utamaliza. Akasema ikipatikana mara pale 45 sitamaliza Sodoma. Akaendelea mpaka 40, akaenda mpaka 30, akaenda mpaka 20, mpaka 10, akamalizia. Naelewa jambo moja mpendwa, hata mara pale Spain, Italia na popote pale Amerika, gonjwa hili limefika, janga hili, hakuja kosa mtu mmoja ambaye anatafuta uso wa Bwana. Mungu yuko tayari kumsikiza hata ikosekane hata mtu mmoja. Tuko wakati wa neema, tuko wakati ambao Mungu anatuelewa zaidi, Mungu anatujua zaidi, na hata manabii wa zamani walitamani kuona watu watakatifu wa saa hii vile watakavyokaa, kwa sababu waliona ni siku zitakuwa za hatari, ni siku zitakuwa mbaya zaidi, na walitamani siku ambazo wamehubiri na watabiri wakazione. Walielewa tutakuwa na ugumu wa maisha, kutakuwa na njaa, kutakuwa na matatizo mengi, watoto watakataa kutii wazazi wao. Lakini wapendo wa Mungu, huu si wakati wa kuvunjika moyo, huu si wakati wa kukata tamaa, huu ni wakati wa kutafuta Mungu, huu ni wakati wa kutafuta uso wa Bwana. Nimekuwa kanisani, nimekuwa katika maombi kila siku, hata usiku, nikililia Mungu sababu ya kanisa, nikitafuta Mungu kwa sababu ya nchi hii na sababu ya dunia kwa ujumla. Lakini najua ya kwamba jambo hili litakuwa na mwisho wake, na hali itarudi kawaida, na kutakuwa na revival ambaye haijaionekana. Makanisa watu watajaa, watu watatafuta uso wa Bwana, watu watatafuta Mungu kuliko mbele, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tunafaa tutitie nguvu na tujipatie moyo kwa jina la Yesu Kristo. Hata Daudi mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba yeye atainua macho yake juu, mahala msaada wake utatoka. Najua ya kwamba saa hii tunatafuta msaada kwa marafiki zetu tunakosa, pesa zimekosekana, biashara zimeharibika, lakini jambo moja najua, tuko na Mungu ambaye anatujua, tuko na Mungu ambaye anatuelewa, tuko na Mungu ambaye tunamtazamia, na yeye ndiye atakaye kutupatia msaada ambaye tunahitaji. Tunahitaji kula, tunahitaji watoto wetu wavae, tunahitaji watoto wapate lishe saa hii, hata nguo si hazitakani sana saa hii kama lishe.
Na tunajua ya kwamba Eliya alipotafutwa na maadui na akakimbilia mahala kujificha, na maandiko yasema ya kwamba Mungu alituma kunguru na akaja akamulisha jangwani, mahala ambapo pakuwa na tumaini. Hata sisi sasa hivi tuko mafichoni, kama vile neno la katika Isaya 26:20 nasema tujifungie kwa muda mchache, ghadhabu ya Mungu ipite. Najua tunapokuwa mafichoni, tunapokuwa ndani ya nyumba tunahitaji kula, lakini sasa Mungu yuko tayari kutuma kunguru, yuko tayari kutuma msaada katika mapale kwa nyumba. Na kuna kitu niko nafikiria, kunguru ni mnyama ambaye ana tamaa ya nyama, na nyama ile ambaye alipelekea Eliya hakuguza hata pisi moja, kwa sababu ilikuwa imeamuliwa ni ya Eliya. Hata chochote Mungu atakutumania popote ulipo, hakuna atakayeguza. Lesheni yako iko. Wewe mpendo, usife moyo. Wewe kazi yako imeharibika, haufai kukata tamaa. Huu si wakati wa kuhuzunika. Huu ni wakati wa kulilia Mungu na kumwambia Mungu atusaidie. Katika Mathayo 24 inasema ya kwamba hii ni utungu tu, ni wakati wa utungu tu. Huyu ni wakati tu wa mwanzo, bado Yesu hajakuja. Huu ni wakati tu mwanamke anapopata ujauzito huwa na utungu na baadaye mtoto anazaliwa. Na neno la Yesu akaendelea kuambia wanafunzi wake ya kwamba wakati huo utakapokaribia muone dalili. Haifai tukasirike, tunafaa tufurahi kwa sababu kulipiziwa kwetu kumekaribia, kupewa haki yetu ya taji imekaribia. Kwa hivyo hatufai tuhuzunike, hatufai tukate tamaa, tunafaa tuambie, tufurahie na tukutukuze Mungu na tumwambie ni asante kwa sababu ya wakati wa kuja kwake umekaribia, kwa jina la Yesu Kristo. Katika Zaburi 121 mara pale mwanzo inasema ya pale, inasema ya kwamba atainua macho yake juu mahala msaada wake ulipo. Msaada wetu hauko kwa watu wetu, msaada wetu hauko kwa marafiki, msaada wetu sasa uko kwa Mungu ambaye tunatumainia. Hatufai kukata tamaa, hatufai tuchukiane kwa sababu mwingine ako naye na mwingine hana. Tunafaa tusaidiane. Ule mtu ambaye hana chochote kitu ya kula unafaa umsaidie. Ule nikiwa nacho nimpe ule hana, kwa sababu hivyo ndivyo Mungu anavyotaka. Hatufai tuwe watu ambaye tu si wakarimu. Huu ni wakati tuweze kugharimika kwa watu ambao wana mahitaji, kwa watoto ambao wana mahitaji, kwa watu ambao, kwa jamii ambao hawana lishe. Tunafaa tuwajibike katika kuwalisha watu wale wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Usikate tamaa mpendwa wa Judea, mahala ulipo ninakuombea. Naomba Mungu akutie nguvu. Naomba Mungu akufanikishe. Naomba Mungu akupe msaada kwa jina la Yesu Kristo. Naomba Mungu akukumbuke wewe pamoja na jamii yako kwa jina la Yesu Kristo. Kuna Mungu ambaye anatushughulikia. Kuna Mungu mbinguni. Katika Nineve, ninapomalizia, tunafaa tusichukie wenye dhambi. Tunafaa pia tuwaombee, kwa sababu Mungu Yesu alipokuja duniani hakuja kwa watu wazuri, alikuja kwa hao watu wanaonekana wenye dhambi. Na tunakumbuka Yona wakati alijua Mungu ni wa fadhili nyingi na anajua kusamehe. Katika Yona 4 mwanzo, pale mwanzo nikasema ya kwamba alipokimbilia Tarshishi aliambia Mungu, hata nikitoka kwetu nilijua wewe ni wa huruma nyingi. Kwa hivyo hakutaka Nineve isamehewe.
Kwa sababu walikuwa na dhambi nyingi mno. Ni watu waliudhi watu wa Yuda, ni watu waliudhi watu wa Mungu, wakawatesa, wakanena mabaya. Lakini Mungu yeye ni mwenye huruma, yeye ni Mungu, si kama mwanadamu. Kwa hivyo wapendwa, tunaomba na kuomba usichukie wenye dhambi, usionekana kwamba hawafai, pia hawanafaa. Tuna familia zetu wajajua Mungu, tuna watu wetu wajaokoka, ni wenye dhambi, walevi, makahaba, na wenye dhambi wakimalizwa pia watamalizwa, na ni watu wenu. Kwa hivyo hatufai tuseme ya kwamba wenye dhambi wanamalizwa. Tunafaa tuwakumbuke na tuwaombee. Yona alipokimbilia Tarshishi, Mungu aliandamana naye pia na akamwonyesha ya kwamba hata wenye dhambi wanafaa mbele za Mungu. Anasema ya kwamba hafurahishwi na kifo cha mwenye dhambi. Kwa hivyo hata sisi tunajua Mungu hatufai tufurahi wenye dhambi wanapoumia, tunafaa tuwaombee, iwe ni huko Spain, iwe ni Amerika, iwe ni popote pale wanakufa na coronavirus. Hatufai tufurahie, hatufai tuchoke, hatufai tulale. Tunafaa tuamuke usiku wa manane kila wakati tulilie nchi zile kwa jina la Yesu. Mpendwa, Nineve, mfalme wa Nineve, kwa sababu ya Mungu na huruma zake, Mungu alikumbuka Nineve, mfalme wa mara pale wakati ule akasema kila mtu afunge. Walikuwa wenye dhambi, lakini wakaambiwa wajinyime, wakaambiwa wasilishe wanyama wao, mifugo, wakaambiwa wasifanye chochote, kazi yoyote, wakaambiwa lazima wajinyime kula na kunywa. Na Yona alipoambiwa ende mara pale, kwa sababu alienda baadaye, baada ya kukataa na kugaidi amri ya Mungu, lakini baadaye alienda na alienda kaambia Nineve, tubuni dhambi, Nineve tubuni, Mungu atawamaliza. Wale watu walisikia sauti ya nabii mdogo wa Mungu na wakageuka na wakatubu, na Mungu akawasamehe. Hata nchi ya Kenya kungaliko tumaini. Ndiyo tumekosa, ndiyo tumetenda dhambi, makanisa yameasi, viongozi wa makanisa, mabishop, mareverend, maevangelist, walimu wa Biblia, manabii, mitume, mapasta, tumekosa, tumetenda dhambi, lakini jambo moja najua, kungaliko tumaini, kungaliko tumaini, neema ingaliko nyingi. Oh, wapendwa watu wa Kenya, tafuteni Mungu. Wewe unayeniona na unanisikiza, tafuta Mungu, tafuta uso wa Bwana. Usijidharau, usione umefika mwisho. Mungu, hata kama ni mlevi wa kupindukia, hata umefanya dhambi nyingi namna gani, kungaliko tumaini. Mungu yuko tayari kukusamehe. Nineve hujafanya dhambi pengine mingi kuliko Nineve. Nineve walikosea Mungu, Mungu akasema atawamaliza kabisa waishe, lakini walipomlilia Mungu waliponywa mpaka na mifugo yao, waliokoka na Mungu akawasamehe na akasikia sauti yao na mfalme wao. Hata wewe mwenye dhambi, Mungu yuko tayari kutusamehe. Hata nchi ya Kenya President wetu Uhuru, maminista, viongozi wa ngazi za juu na wale wadogo MCA, ndio mmetenda dhambi na Mungu amekasirika. Na hata nchi za mbali watu wameabudu sanamu, wameabudu madevil worshiper, wamefanya uzinzi. Jamii zetu, watoto wetu wamekosa. Lakini jambo moja najua mpendwa, kungaliko tumaini. Tuendelee kuomba, tuendelee kulilia Mungu, tuendelee kutafuta uso wa Bwana, naye Mungu yuko tayari kutusamehe kwa jina la Yesu Kristo. Msaada wetu uko na Mungu. Kwa hivyo ninapomaliza, najua ya kwamba Mungu anakupenda. Tuombeane, tupendane. Wewe umechukia mchungaji wako, wewe mchungaji umechukia mshirika wako. Hii si wakati wa kuweka hasira. Huu si wakati wa kuongeza dhambi juu ya dhambi. Ni wakati wa kutafuta uso wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Pale nimeanza mwanzo nikikwambia katika Isaia 24 pale 20, dunia kweli imelewa, lakini wale wamejua na Mungu hatufai tuingie katika dunia hiyo imelewa. Tunafaa tuwe soba katika Roho Mtakatifu, kama vile Yesu alivyoambia mwanamke Msamaria, wakati unakuja na umefika, watu wataabudu Mungu kwa mlima, waabuduo kweli wataabudu Mungu katika roho na katika kweli. Wakati huu ndio umefika. Na neno la Mungu linazidi kusema ya kwamba watu walioteshwa na Mungu kuna wakati itafika wataishi kwa imani, kwa kuamini, by faith. Si kuona kitu, amini hapa kwamba uko nacho. Saa hii hatuishi kwa kuona makasoma katika biashara zetu. Saa hii hatukuli kwa kuona, tunakula kwa imani. Wakati huu umefika sasa na umewadia. Oh, mpendwa, si wakati wa kukaa tumelala usingizi wa kiroho. Tuamuke na tuinuke, tutafute uso wa Bwana kwa jina la Yesu. Ninapomaliza, nataka ufunge macho, nikubariki, niwe pamoja nawe kwa jina la Yesu Kristo. Hii gonjwa halitakuja kwa sababu yako mpendwa, wewe ambaye unajua na Mungu. Hatutaisha pamoja na wenye dhambi. Nataka utambue hiyo. Shikilia imani na Mungu yuko tayari kutupeleka mbali. Na janga hili hivi karibuni litaisha na kutakuwa na ufifio wa ajabu kwa makanisa, kwa sababu Yesu bado atakuja, ndio, lakini bado mwisho wa dunia bado. Huyu ni mwanzo tu. Maandiko sema ya kwamba tunaona ishara katika mbingu, katika dunia, lakini mwanzo huo mwisho bado. Tunafaa tuombe na tuhubiri zaidi. Wacheni tuombe. Baba uliye mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa sababu ya wakati umenipatia wa dakika hizo niweze kunena na watu wako. Baba, nataka kuwaombea, uzidi kuwabariki, uzidi kuongezea imani, uzidi kuwatunza Bwana na kuwasaidia Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuka na hata nchi hii, kumbuka Amerika, Spain, Italia, mahala kona limezidi Baba, na hata Afrika utukumbuke, na hata nchi ya Kenya, wale wamegonjeka Baba ukawaponye. Kifo hivi ifike mwisho Bwana, ondoa hasira yako mbali sasa, ukakumbuke rehema Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo tumekosea, tumetenda dhambi, Jamii zetu wamekukosea, dunia tumekukosa Bwana, lakini najua jambo moja, kungaliko tumaini. Tusaidie Baba, tuepushe na janga hili lisitudhiri Bwana. Kama kuna makosa na dhambi unaona tumetenda, tumetubu Baba, tusamehe. Sikia kilio cha watu wako Baba, kwa jina la Yesu. Vile uliokoa Lutu mara pale Sodoma, okoa watu Bwana Baba, kwa jina la Yesu. Hujakosa mtu mmoja mapopote pana gonjwa hili, ili ukakumbuke mataifa hayo Baba, kwa jina la Yesu. Baba, ni asante kwa sababu ya umbali huu umefikisha kanisa. Baba, tunajua yako ufifi unakuja kwa wingi na watu wako watakutukuza Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Nimeombea hata makanisa, washirika, wachungaji wanaohangaika wasilale njaa, watumie mtu Bwana, na hata wakalishwe na kunguru kama vile Elia alivyolishwa. Hata sasa Bwana ungali unatulisha, hatutaumia Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu hata washirika wa kanisa hili inaoongoza wa Judea popote walipo, utawasaidia na utafanikisha. Na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu ninaomba na kushukuru. Amen. God bless you.